Watoto wa Mungu, furaha kubwa kuzungumza tena juu ya hizi amri za afya. Moja ya hizi amri za afya ambayo ni moja ya muhimu ilikuwa nilizungumza juu ya lishe bora. Kasema kwamba lishe bora ndiyo amri, sio lishe tu, sio bora lishe. Alafu sasa tunasema maji na sio bora maji. Hatutaweza kuzungumzia hizi amri zote za afya, lakini uvunjaji wa hizi amri za afya ndio chanzo cha magonjwa yote, na ni elimu kubwa ambayo hata mimi sijaimaliza. Nimesoma sana huko Ulaya, huko Marekani, hapa Tanzania, lakini sijaimaliza hii elimu. Lakini tupate kidogo ili tupate motisha wa kujifunza zaidi. Hapo nadhani mnaona hizi amri za afya kwamba kuna chakula bora, mazoezi, hewa safi, kiasi, kunywa maji, mwanga wa jua, kupumzika na mwisho amini Mungu. Lakini leo tunazungumzia juu ya maji, kunywa maji. Mimi nitampa kila mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Kwa hiyo unaona jinsi maji ilivyo muhimu, kwamba Yesu mwenyewe ameahidi kwamba maji yatakuwa bure huko mbinguni. Lakini hata hapa duniani maji ni bure, ila tu kuna wajanja wameifanya biashara, lakini basi siku moja yatakuwa bure. Maji ni kinywaji supu cha muujiza bila kalori au bila nishati. Kwa hiyo ukinywa maji huwezi kunenepa. Jinsi tunavyokuwa umuhimu wa maji kuoga nje, ndivyo ilivyo umuhimu kuoga ndani. Kwa nini watu hunywa maji kidogo? Kwa sababu kuna maji bandia. Nimeshasema hapa katika mfululizo wa mazungumzo haya kwamba watu wakizoea kunywa soda, basi wakisikia kiu mwili wao unawaambia kunywa soda, kwa sababu wamezoea kwamba soda ndio kinywaji cha kiu. Wale wanaokunywa pombe pia hivyo hivyo. Lakini kwa nini maji ni muhimu? Ni kitu simple au cha urahisi tu, lakini inabidi kuona kwamba hata gari haliwezi kutembea bila kunywa maji kwanza. Na pia mili yetu, mwili huu unaouona, 60% kwa mtu mzima kama mimi ni maji. Kwa hiyo wewe unavyotembea umebeba ndoo tatu za maji, mtu mzima. Lakini mtoto ni 75%, yaani robo tatu za mwili wa mtoto ni maji. Na ubongo wenyewe ni zaidi, 85% ni maji. Kwa hiyo ubongo ndio unaotawala mwili. Kwa hiyo mtu akikosa maji, ubongo unafanya mgao ili wenyewe upate maji. Lakini kama maji ni machache, hata ubongo unakosa maji. Kwa hiyo mtu hawezi kufikiri, hawezi kujifunza mambo mapya, hawezi kuwa bwana michezo, hawezi kushinda michezo bila maji. Na nashukuru Mungu kwamba siku hizi baada ya dakika 15 watu wanakunywa maji, wale wanaocheza mpira kama Yanga na Simba. Kwa hiyo sijui walipata somo hili la maji kutoka Hope Channel au labda walipata kutoka madaktari wengine, Ingawa madaktari mara nyingi hawana muda wa kufundisha afya, wanaandika tu dawa. Hiyo ni balaa kubwa. Sasa maji husaidia kupumua. Usipokunywa maji vizuri unashindwa kupumua, na ilikuja huu ugonjwa wa COVID-19. Mimi mwenyewe nilipatwa siku moja, naona koo limekavu, homa kali, siwezi kupumua vizuri, nikajua nimepata COVID. Sasa kitu nilichofanya haraka ni kunywa maji lita nzima, lakini nilichemsha maji yenye vitunguu, yenye tangawizi, yenye mchaichai na yenye mkaratusi, majani ya miti hiyo. Haraka nikanywa tena lita ingine, ikawa kama nimekunywa lita 2 za maji. Baada ya nusu saa nilikuwa nimepona mpaka leo. Na nawaambia kwa sababu ule ugonjwa wa COVID-19 unaacha mtu awe na kikohozi kikavu. Maana yake unakohoa lakini huwezi kutoa makohozi kwa sababu tu huna maji. Ile homa imeondoa maji yote mwilini, na utashangaa kwamba homa ni kitu kizuri, ni mapambano, mwili unapambana, lakini unapoteza maji mengi. Kumeng'enya chakula, huwezi kumeng'enya chakula vizuri kama hukunywa maji. Kwa hiyo inatakiwa unywe glasi 2 za maji kabla hujala chakula, lakini iwe nusu saa kabla hujala. Alafu husaidia kurekebisha joto. Ikiwa kuna joto inatakiwa unywe maji zaidi. Husaidia kutunisha musuli, huwezesha mzunguko wa damu. Kwa hiyo huondoa taka mwilini kutoka figo, mapafu na ngozi. Hutengeneza vichocheo vya mwili, yani vichocheo, homoni na vitamini. Kila kitu mwilini kinatengenezwa na maji. Huzuia msuguano kati ya viungo na viungo, kati ya mfupa na mfupa au lubrication. Huzuia kujeruhiwa kwa musuli ya mwili, kwa kuwa maji ni kama mto, cushion, ni kama bushe, inazuia mtetemeko na msuguano na inazuia mifupa isije ikajisaga. Na tulisoma hapo tulipojifunza juu ya mifupa. Seli za damu zinaogelea kwenye maji kama meli inavyoenda baharini. Seli za damu nyekundu ambazo zinabeba oksijeni, kwa hiyo maji ndiyo yanapeleka hewa safi katika sehemu zote za mwili. Halafu maji ndiyo yanayopeleka wale askari wa mwili ambao wanaitwa chembechembe nyeupe za damu. Niliwaambia juu ya chembechembe hizi nyeupe zinawakamata na kuwameza na kuwaangamiza maadui wanaokuja kwenye mwili. Maadui hawa wanaweza kuwa ni vijidudu au yanaweza kuwa ni seli za mwili zenyewe zile zilizogeuka kuwa kansa au saratani, zinaliwa na wale askari wa mwili. Na pia ujue kwamba mwili wetu unakufa kila siku. Kwa hiyo chembe zilizokufa zinaliwa na chembe ambazo zina ugonjwa zinaliwa na chembe ambazo zimezeeka zinaliwa. Na hivyo ilikuwa kwamba tuishi milele tusife. Kwa hiyo sio kwamba wewe hukufa, lakini mwili, ngozi inakufa kila siku na mpya inajengwa upya. Chembe zilizotandaa kwenye mdomo, kwenye koo, kwenye utumbo, kwenye viungo vyote, hata kwenye chembe, kwenye mishipa ya damu zinakufa, halafu zinatengenezwa upya. Lakini chembe hai za ubongo ndio hazifi. Ni maajabu ya Mungu, hazifi, hazitengenezwi upya. Lakini kama unatumia pombe au tumbaku unaziua, lakini hazitengenezwi upya. Kwa hiyo ubongo unakwisha, unakwisha, mtu anakuwa kichaa, alafu baadaye mtu anakufa kwa kula hizi sumu. Lakini tunasema kwamba huzuia kujeruhiwa kwa musuli kwa kama mto. Sasa husafirisha damu, husafirisha viini lishe. Yaani wewe ukila chakula hakiwezi kusafiri kufika kwenye viungo vya mwili, musuli, minofu, yote inataka kula. Wewe unakula, vinaingia tumboni, lakini lazima visafirishwe, na vinasafirishwa na maji.
Kwenda sehemu zote za mwili. Kwa hiyo kama hukunywa maji, hata ubongo huchoka na hatimaye punguza uwezo wa kufikiri au uwezo wa utendaji. Sasa maji hupatikanaje? Hiyo ndio swala kubwa. Yaani nasema kwamba maji sio lazima uwe na maji ya bomba, sio maji ya bomba tu, wala sio maji ya uhai ya chupa tu au maji za kila aina, lakini ukila matunda kama tikiti, tikiti kubwa ni sawa umekunywa lita, labda hata lita 3 za maji, lita zaidi. Na ukila papai, ukila ndizi, ukila matunda yote unapata maji. Na sasa lakini unaweza ukanywa maji, lakini ukiongeza vitu vingine kama ukiongeza kilevi au ukiongeza yale yanaleta kama povupovu kwenye Coca-Cola au kwenye soda, ni tindikali ya phosphate ndio inaleta yale mawimbi mawimbi kwenye soda. Ile tindikali ya phosphate inaathiri mifupa, inafanya mifupa iwe laini, itoboke toboke na ivunjike. Kwa hiyo sio vizuri kunywa soda kwa sababu ya phosphate iliyoongezwa kwenye soda kufanya mapovu. Lakini pia sio vizuri kunywa maji yaliyoongezewa kahawa kama Pepsi, Coca-Cola, Red Bull na aina nyingi za vinywaji siku hizi. Hasa maji yenyewe hayana visisimuaji. Kwa hiyo ukinywa maji ambayo yanasisimua mwili kama pombe, kama Coca, kama Pepsi ni vibaya, maana mwili kusisimka mara zingine ni moyo unakwenda mbio na inaleta athari kwa afya sana. Pia maji ni bei rahisi. Sasa mwili unaondoaje maji? Mwili unaondoa maji kwa jasho, unaondoa maji kwa kupumua, unaondoa maji kwa kukojoa, unaondoa maji inapotumika, inapozunguka, na hata ukipiga miayo unapoteza maji. Kwa hiyo nawashauri waimbaji wanywe maji kwanza kama glasi 3 kabla hawajaimba, na wakimaliza wanywe maji pia, ama sivyo wanakauka koo, na mara zingine wanapata vidonda kooni, na mara zingine wanaweza kupata hata magonjwa magumu makubwa zaidi. Kumbuka unahitaji maji ya ziada ikiwa una kazi ngumu. Maji ya kutosha ni lita 3 kila siku, lita 3 kila siku. Lakini kama unafanya kazi inabidi unywe lita 4 au lita 5 kutegemea. Kama una homa unywe maji zaidi, kama una mafua au kikohozi kunywa maji, kama una harisha au kutapika, na mama anayenyonyesha, na pia kama unakula chumvi nyingi, sukari nyingi au nyama nyingi, unatakiwa unywe maji. Na mwisho kabisa, kama una vidonda vya tumbo lazima unywe maji. Na maji kwa hayo magonjwa yanakuwa tiba pia. Ikiwa unaumwa na kichwa, ukinywa maji glasi 3 kichwa kinaweza kupona. Unakunywa glasi 1, baada ya dakika 10 unakunywa glasi nyingine, baada ya dakika 10 unakunywa glasi nyingine, unapona kichwa. Maumivu ya miguu, unaamka usiku unakuta mguu unauma, huwezi hata kutembea, unakunywa maji tu inaisha yenyewe. Na viungo vingine kama magoti na mgongo, nimeweza kupata ushuhuda kwa watu wengi ambao niliwaambia wanywe maji wakiwa wanaumwa na mgongo na wanapona mgongo. Wengine wana magoti hawawezi hata kuchuchumaa, lakini wakinywa maji wanaweza kupona bila dawa. Na ukiwa na maumivu ya moyo inatokeaje? Wakati ubongo ndio unaogawa maji mwilini, ukiona kwamba maji yamepungua, unachukua maji kutoka damu, kutoka viungo mbalimbali. Ndio ukichukua kutoka ngozi ya kichwa ndio unasikia kichwa kinauma. Ikichukua kutoka miguu, miguu inauma. Ukichukua kutoka mgongo, mgongo unauma. Ikiwa tumbo linauma, wengi wanasema wana vidonda vya tumbo huku hawana. Ni kwamba tu hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo na niwaambie kitu, kama mwili umepungukiwa na maji, basi damu inakuwa nzito. Kwa hiyo inabidi moyo usukume kwa nguvu, maana damu ni nzito.
Na unavyosukuma kwa nguvu ndio tunasema mtu ana presha ya kupanda. Kwa hiyo kama presha imeanza tu, ukinywa maji inapona, ukinywa maji ya kutosha, kwa sababu ni kwamba maji hiyo sio presha, bali ni alamu inayokuambia kwamba umepungukiwa na maji mwilini. Sasa dalili za kukosa maji: kuumwa na kichwa, kufunga choo, uchovu, ukavu wa ngozi na kuumwa tumbo. Umeona sisi wazee mara nyingi unafikiri kwamba mzee lazima awe na makunjo kunjo kwenye uso, lakini kuna vijana ambao wana makunjo kunjo kwa sababu tu hawanywi maji ya kutosha. Na mimi nilikuwa na makunjo kunjo mengi mpaka watu wananiambia, yule mdogo wako, ati kaka yangu ambaye ana miaka 10 kunipita wanamuita mdogo wangu. Nikashtuka na nilianza kunywa maji. Sasa hakuna tena swali hilo la kuambiwa kaka zangu ni wadogo zangu. Na hata hapa kanisani tu nilishauri wazee fulani walikuwa wamekauka kauka ngozi. Siku hizi ukiwaangalia ni vijana. Ningewaita hapa kwa sababu hakuna muda tu. Sasa tunywe maji kiasi gani? Kuna mtu anaitwa Edmund Hillary. Alikuwa mtu wa kwanza kupanda mlima mrefu kuliko milima yote duniani, mlima wa Everest kule bara Hindi. Alipokuwa anakunywa glasi 8 kwa siku, ambazo ndivyo alifundishwa shuleni na kwenye udaktari na kadhalika, alishindwa kupanda mlima. Lakini alipokunywa glasi 12 akaweza kupanda mlima mpaka mlima. Sasa watu wengi wanapanda mlima Kilimanjaro wanashindwa njiani kwa sababu ya kukosa maji. Sasa bilauri 5 unabaki hai tu kwa siku. Bilauri 8 unaweza kujisikia vizuri, lakini kunywa bilauri 2 unapoamka na 3 kila saa baada ya mlo na 1 usiku au 2 usiku, na jumla bilauri 12 kwa siku ndio kiwango kizuri cha maji kwa kawaida. Lakini kama unafanya kazi ngumu, una homa, unaharisha, unaumwa kichwa, unaumwa maumivu yoyote, unakunywa zaidi ya lita 3 kwa siku. Sasa maji ya bombani au maji ya dukani? Kwa kweli ni vizuri kunywa maji ya asili. Haya maji tunayonunua yanawekwa chlorine, na hii chlorine inasababisha watu walale, hata walale kanisani. Inaumiza mwili kwa sababu unaweka kitu kigeni katika mwili. Lakini basi ni afadhali kunywa hayo maji yaliyotiwa dawa kuliko kutokunywa maji. Hiyo ni moja. Na ni afadhali kunywa hayo maji salama ambayo hayana vidudu kuliko kutokunywa maji. Lakini kama huna maji ya kununua ya bomba, yaani ya kununua, kunywa maji ya bomba. Haya maji ya bomba yamesafishwa kama hapa Dar es Salaam, ila hayakusafishwa kwa viwango vya kimataifa. Kwa Watanzania hayana madhara, lakini kwa wageni yanakuwa na madhara kwa sababu yana wadudu wachache. Kwa mtu anayetoka Ulaya, kwa sababu kule ni kusafi mno, akija kunywa maji yetu ya bomba atapata madhara. Lakini nawaambia tu kama mtaalamu kwamba vidudu vichache vikiingia mwilini ni afadhali kuliko kuwa na kiu, kukosa maji kabisa. Biblia pia imetuonyesha kwamba umuhimu wa maji. Hapa namalizia nikisema mimi nitampa kila mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ni kweli inaweza kuwa imesemwa kwa mfano, kwa sababu uzima wa milele sio maji peke yake. Kuna pia mti wa uzima na pia kuna mkate wa uzima. Lakini inatia tu moyo kwamba katika kumalizia Biblia, Kufanya muhtasari, amesema tutakunywa maji ya uzima bure. Kwa hiyo na tuanze kuwapa watoto maji bure, na tuanze kuwapa wageni maji bure, na tuanze kufikiria mbinu fulani hapa kanisani. Kwa mfano, kama tungeweka kichujo cha maji hapa kanisani, tungepata maji salama na maji mengi ya kutosha kila mtu na kwa bei nafuu. Kile kichujo, mashine ya kuchuja maji anaweza kuwa bei kama shilingi 600,000, lakini utatumia mwaka mzima, utachuja maji yote yanayonywiwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni bei rahisi. Hata wewe ukiweka kichujo nyumbani mwako unaweza kupata maji kwa bei nafuu sana. Na shuleni na pawe na kichujo ili watoto wanywe maji bure. Na katika ilikuwa mtu fulani aliniambia hapo hapo Kijitonyama hapo kuna mtu mmoja Muislamu shehe ameweka bomba na vichujo vya maji barabarani ili watu wapate maji bure. Na alikuja mtu pia akasema, ninaweza kutengeneza kichujo cha maji hapa kwenye chuo ili wanafunzi waweze kupata maji kwa shilingi 200 tu kwa lita, sio 600 kama inavyouzwa madukani. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu hatuelewi umuhimu wa maji, labda hata bungeni hamna maji ya bure, labda kanisani hamna maji ya bure, labda nyumbani hamna maji ya bei nafuu. Kwa hiyo sasa ninawapa changamoto tujaribu kuwapa watu maji bure, lakini pia tujiandae kwenda mbinguni ambapo tutapata sio maji bure tu, lakini maji ya uzima bure. Mungu atubariki.